Hivi vinauzwa vile.
Mm.
Na kuna siku nilisikia kama ukiongelea vipimo sio sahihi,
Mm.
vinadanganya.
Ya sasa kuna mtu kanitumia kipimo Mwanza, sikumbuki tu namba yake, naweza nikakiona.
Mm,
Anasema kaenda hospitali kapima vipimo viwili, kimoja positive, kimoja negative.
mm, mm,
Anauliza tena Msigwa, sasa tunafanyaje?
mm,
Madaktari wamesema sisi hatuelewi kwa nini wamempa tena wiki nyingine.
mm,
Kikubwa ushauri wangu huwa napenda mgonjwa husika,
mm. Sasa
kama kizungu hajui, ni vizuri akaenda na mwanaye au na mtu wake wa siri ili akamsomea vipimo.
eh, eh, sawa sawa.
Lakini tatizo lilokuwepo Tanzania,
Mm.
tuna changamoto ya uelewa
Uelewa kweli ni mdogo watu fahamu
ni mdogo watu, ufahamu ni mdogo sana, na hii ndo nafasi hata watawala wanaitumia kuendelea kuwanyanyasa raia wao.
kabisa
So uelewa ni mdogo sana. Halo, salama, hali yako? Nipe muda basi kidogo. Wewe nipe muda tu kidogo. Yaani uelewa ni tena mbaya zaidi walioenda shule.
mdogo.
Walioenda shule wamekuwa wajinga kuliko maelezo.
Mm. Kuliko hata ambao hajasoma.
Mm. Halo, marahaba, hali yako? Mm. Basi nipe muda na kazi fulani mkononi ya dakika kadhaa kama 10 hivi, kwa sababu
Mm.
halo, kwa sababu inawezekana we ni kabila gani?
Mimi Mchaga.
Chaga. Halo, naam.
Mm.
Utanichoka baba, naomba kujua mtu mwelewa wa narudia hapo kwenye nani, kwenye hii iliyokuwa kwenye kopo kubwa hiyo ya kuchanganya
Basi nivumilie mama, nina kazi kidogo.
aweke maji vikombe viwili tu ujazo gani hayo maji?
Si ndio nasema nivumilie kidogo kwanza, kama dakika 10 hivi. Unajua anaweza akawa mtu asiwe Mchaga akawa labda, lakini ni Mtanzania.
Mm. Kweli.
Anaweza akawa sio wa dini yako akawa, lakini ni Mtanzania.
Mm.
Lakini unaidhinisha kitu ambacho baadaye kitamuumiza hata ndugu yako
Kweli,
pasipokuwa na faida yoyote. Inawezekana labda utanufaika kwa muda fulani, lakini baadaye madhara ni makubwa mno.
kwa muda mfupi tu, lakini madhara makubwa. Mm.
Sasa hii ni kwa sababu ya kuwa na wasomi ambao uwezo wao ni mdogo, yaani uwezo wao kuangalia mbali ni hafifu. Kwa hiyo wanachoangalia wao ni maslahi ya tumbo lao, Si maslahi ya mapana.
Ya saizi. Mm.
Ndio changamoto hiyo, na hiyo ndio inaiua Tanzania. Sasa inabidi muingie kwenye ugomvi, labda huyu chama hichi chama hichi, wakati mnachokizungumza kinaweza ikawa kina tija, lakini halo, basi subiri kidogo kwanza, na mimi kuna mtu naongea naye hapa, nafikiri mazungumzo yetu yatachukua dakika 15.
Mm. Kabisa.
Haya, tokea siku ile umekuja Dar es Salaam hadi leo ni siku ngapi za matumizi ya dawa?
Mm. Siku kwa sababu ulikuwa umeniambia kuja tarehe 4, mimi nilianza tarehe 25 tuseme,
Tarehe 25. Mwezi gani?
mwezi ulioisha wa 4.
Ah, mwezi ulioisha tarehe 25,
Sasa mm,
na leo tuna tarehe 15.
leo tarehe 15, kuna siku kama 20 na mm,
Mm.
Kuna lugha uliizungumza Dar es Salaam, ulisema wewe ni wa muda mrefu
Ndio. sana.
Na uliwahi kwenda hospitali ukapewa dawa zile, yaani ni kama unavumilia alafu baadaye
Kuna saa unakaa unaona mambo yanalemea, unaona mifangasi nini nini, afu na pia unatishwa sana.
yanaemelea, unaona ngoja nirudi, Unatishwa na pressure zile za madaktari.
Bana, acha watu acha.
Halo, safi, nipe dakika 15.
Sasa mimi kuanzia kupima kabisa kujua ni mwaka 2004.
2004.
Na hapo alianza kuugua kakaangu. Ni katika kumuuguza kwenye 2002. Kumuuguza uguza nikawa nampeleka hospitali sana, makliniki hivyo na kwenda na yani hamna mahali ambapo tujafanya research kidogo, na mimi nikawa hali kanianza kusikia vibaya. Kwenda kupimwa, nilipimia Angaza. Angaza wakasema, wakanipa na saa zote za kipindi kile. Nikaona kuna shida, shida ikawa nimeanza natakiwa sasa nianze dawa.
Angaza ni hospitali iko maeneo gani hapa Moshi?
Imeondoka siku hizi, walikuwa wanapima pima tu, kama ikiwa Kuki kulikuwa kuna Angaza.
Kuki.
Ikiwa Kuki.
Kiwa Kuki. Kiwa Kuki maana yake ni au ni area fulani?
Pia wanahusika na masuala ya kupima pima HIV. Ambao wako hata okay, Kuki wapo, lakini Angaza hawapo. Waliondoka siku nyingi sana.
Angaza hawapo. Siku nyingi. Kwa nini waliondoka?
Sijajua kwa kweli, walikuwa wanahusika na masuala ya kupima tu. Kupima tu.
Okay, tu hello. Kwema, unaweza ukanipa muda? Ulisema uko kuna wakati unahemewa, kuna wakati huhemewi. Falsafa yake hasa ni nini? Mantiki yake hasa ni nini?
Kuzidiwa yani.
Mm.
Yaani mimi nadhani kuhemewa vipi yani?
Yaani ulikuwa ukimaanisha nini hasa? Kiswahili fasaha si. Yaani kuna wakati ile pressure inakufanya urudi kwenye mfumo na kuna wakati mfumo unaachana nao.
Kuzidiwa. Kuna kipindi nakaa vizuri kabisa. Hata yani nafanya shughuli zangu, nasafiri popote na yani si mpaka najisahau kabisa kama mimi naumwa au nini. Kuna kipindi sasa itarudi utasikia tu vitu visababu vinakuja.
Okay, tuanzie hapo, ni visababu gani?
Utakuta malaria, utakuta labda yani fungus fungus kichwani huku.
Malaria.
Yani unaona kuna hali fulani inabadilika kabisa kabisa. Unani wako na pia na sukari. Sasa sukari pia kuna kipindi inanishambulia
Na kuna kipindi inakuacha.
kuna kipindi inaniacha. Kama hivi sasa hivi pia na mashine ya sukari, leo sijapima wala jana, lakini majuzi nilikuwa napima, natumia dawa na napima. Kuna saa inakuja 14, 13 pointi ngapi, kuna saa inakuja 9 na kitu. Naona naipima pima sana. Sasa najitahidi control vyakula na huku kama waifu sana ananisisitiza sana na swala la dawa. Na pia mbona idandi ambayo inamaliza sukari, lakini naona kama sukari bado ina nani, na dawa zangu za sukari nimeacha. Sasa hata kuna siku nikapiga simu nikataka kukwambia niendelee na zile dawa au niachane nazo za sukari, lakini nimeamua kukoma nazo tu niache, wacha nipambane na chakula. Nsile sana wanga wanga hayo wanavyosema, najitahidi kula matunda, najitahidi pia. Kuna dawa fulani nanuaga hizi vitakepu za vitamin, vitakepu au Gensomi, inategemea na kuna za uwezo.
Upi? Hello. Haya, nisubiri tu hapo, nitamtoa kulete.
Kuna saa kama kuna kipindi kabisa nilikuwa nanunua dawa na sikuwa namsaidia bwana mmoja pia, sasa hivi yuko mbali kidogo, kwa inaitwa Forever za Kimarekani. Forever nini bana wanaita.
Okay, siku kadhaa umekula dawa ya Msigwa, takribani siku 20 na kitu hivi. Kitu gani unaona kwenye mwili wako?
Yani kuna hali fulani mimi nilikuwa nayo kabla ya nyuma, ile nikakwambia hata nilienda kupimwa na mavipimo mengi, ikawa kuna kitu inanitokea ile njano kwenye macho, wakaniambia kuna mawe.
Kwenye figo.
Kwenye figo. Mpaka nikafikia nataka nikafanyia operation, wakaniambia niende nikafanye kipimo kile kikubwa cha MRI. Kile kipimo kikagundua hakuna mawe. Yule daktari akaniambia labda yamezibuka. No, lakini kabisa nilikuwa najua naenda kufanywa KCMC. Ilikuwa ni tarehe mwezi wa 3 tena nifanyiwe nani tarehe 15. Akaniambia kabla hujafanywa operation fanyaje, Pima hiki kipimo ili tujue mawe yako mengi kiasi gani, yamezibia wapi.
Pima tena.
Kwenda nikafanya ile kipimo, kurudi na karatasi nazo. Kurudi kwa yule daktari nilikuwa siku 14 za kurudi kwa daktari. Kwa sababu akaniambia ile kipimo inasomwa na watu wengi, sio daktari mmoja na maamuzi nacho. Matokeo yakishatoka. Afu mimi nikienda watanipa ufafanuzi. Nikaenda kwa daktari, daktari akaniambia huna sababu ya kupasuliwa, uliletwa kwenye kliniki ili upasuliwe. Hatuoni sababu ya kupasua, hiyo mawe
Hayaonekani.
Hayaonekani. Nikashukuru. Nikarudi sasa ile dawa sikula. Na dawa walikuwa wananipa dawa fulani kidonge moja kubwa wanaita nini bana, TLA, TLA. Wakanibadilishia wakanipa kichupa kidogo viwili. Na mpaka sasa hivi ninapo pale bana, hata juzi nilienda. Ili wasinisumbue, wanasumbua sasa hivi hata wanapiga simu. Nikaenda tarehe 3. Ili wasifanyaje? Nikachukua tena ziko pale. Kwa na vichupa takriban vya miezi mingapi? Sijala. Ndio hizo changamoto.
Okay. Sasa nisikilize na mimi. Mimi nakupa miezi 3.
Sawa.
Miezi 3. Sioni virus kwa maana sioni kuwa wewe ni positive. Kwa hiyo baada ya miezi 3 tutaangalia tena. Ikiwa negative basi mimi na wewe tumeachana. Lakini ushauri wangu ni mmoja tu. Mahusiano ya kimwili yasiwepo katika kipindi cha miezi 3 kuanzia leo. Yasiwepo kabisa.
Sawa.
Baada ya hapo tutahakiki. Baada ya kuhakiki mimi na wewe huwa siku hizi napenda kupima dakika 5, lakini cha kwako nimesogeza mpaka dakika 13. Ili damu isafike ile mstari, ndio maana nimewasha na tochi kuangalia mstari hamna.
Sawa.
Kwa hiyo kwa imani yako ukamshukuru Mungu, kumshukuru Mungu, lakini ushauri wangu ni huo. Sasa kitu kilichobaki iondoe sukari. Iondoe sukari. Baada ya hapo endelea na maisha yako mengine.